Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia. Sikia nikwambie, Mungu akikuonyesha njia zake, hata kama unapitia nini, utapita salama. Hata kama sasa hivi unaona mambo ni magumu, wanaokucheka acha wakucheke, maana hata waliomuuza Yusufu ndugu zake walicheka wakajipiga kifua, anasema sasa tuone na zitakuwaje ndoto zake. Hakujibu, hakutukana. Na huwezi kujua yule unayemdharau Mungu anampeleka wapi. Niwaambie principle ya Mungu, hawezi kukufikisha mbali ikiwa hakukutoa mbali. Lazima kuna mahali ambapo utaanza na Mungu, na hapo ambapo utaanza na Mungu, ukimwendea unamwambia Bwana, nionyeshe njia zako, utaona kile Bwana atakachofanya. Mahali ambapo hapana daraja, atakushika utaruka kama Elia alivyokuwa anaruka. Ndio anasema anapokuongoza, ujapopita katika maji mengi nitakuwa na wewe. Hata kama ungepita katika moto, huo moto utakuteketeza, kwa sababu huwa tunaongozwa katika njia za Bwana. Sikia nikwambie, hata sisi tunaolima tunapindua udongo, hatuachi udongo ukiwa vile vile ulivyo. Mungu anataka utumie maombi kwa ajili ya mabadiliko yako binafsi. Kuna vitu ambavyo vinakutawala. Kuna vitu ambavyo vilimtawala Abrahamu, hataki vitoke, lakini ili Mungu ambariki inabidi Ishmaeli atoke ndio Isaka aingie. Kumbuka sisi ni wana wa Mungu. Tunapoomba lazima tuwe na uhakika. Hatuwezi kusema Mungu akitaka, sababu anasema, na huu ndio ujasiri sisi tulio nao kwake, kwamba tukiomba neno lolote yeye atusikia. Ushindi wa maombi, ongeza sauti kidogo. Uwezo wa maombi, ushujaa katika maombi ni pale unapoomba na Mungu anakujibu. Sasa yawezekana kweli unaomba na nisiwe mhukumu wa kukuhukumu kwamba huombi. Tulianza kusoma katika kitabu cha Yakobo, anasema ni kweli mnaomba, lakini mnaomba vibaya. Lakini wengine mpaka leo ni wahitaji, na Yakobo anatupa majibu. Kwa nini unaendelea kusota? Kwa nini unaendelea kusumbuka? Kwa nini huna vitu? Anasema ni kwa sababu huombi. Kanisa lisiloomba ni sawasawa na binadamu ambaye yuko mochwari. Binadamu, unajua mochwari nayo ni wodi. Kuna wodi ya wagonjwa na kuna wodi ya wafu, na wanahudumiwa mle mle. Shawahi kupeleka mwili pale, nikaona nao unachomwa sindano, nikaona nao wanaufanyia operation. Kwa hiyo maisha ya kiroho pasipo maombi, shetani atakuzingira na atakukamata haraka sana. Kwa maombi, ili ujibiwe maombi, maombi yako kuna siri, kuna kanuni za maombi ambazo zitasababisha Mungu akujibu. Tulijifunza mengi na tulikoishia tukasema kwamba usimuombe Mungu vitu. Hebu ambia mwenzako, usimuombe Mungu vitu. Nimeona watu wengi wakisafiri na mabasi kwenda kule na kule kutafuta watumishi wa Mungu, hawaendi kukutana na Mungu, wanaenda kumwomba Mungu vitu, na anapewa maji ili akamwagie kwenye uwanja wake, yaani anadili na uwanja wake. Wapendwa, ufalme wa Mungu ni mpana mno, ulimwengu wa roho ni mpana mno. Kuna vitu ambavyo sio levo yetu sisi kushughulika navyo. Eti unaenda kumwaga maji kwenye uwanja wako ili iweje? Muoga mkubwa wewe, unaogopa nini? Kama huwezi basi lala na kisu kama unaogopa. Biblia inasema sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa Maji. Kuna watu ambao anazunguka anatembea na udongo, eti pale mlangoni ananyunyizia udongo kwenye eneo lake la biashara ndio afanikiwe. Sisi hatuna vifaa hivyo vya upako. Sisi tunalo jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Bwana asifiwe. Tukasema kwamba unapomuomba Mungu, nenda mbele za Mungu kwa ajili ya ufunuo, Mungu akufunulie njia zake. Maana anasema mawazo yangu, mawazo yenu si mawazo yangu, na njia zenu si njia zangu. Yawezekana unainua maombi katika njia ambayo sio ya Mungu. Unataka upite katika njia ambayo sio ya Mungu. Wapendwa, lengo la Mungu lilikuwa wana wa Israeli watoke katika utumwa waende Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali, na yeye Mungu awe mfalme wao. Pamoja na hiyo ahadi, Mungu aliwachagulia njia. Hawakwenda kwa uzoefu wao. Eti kwa sababu Kanaani ni sehemu ya kusafiri siku tatu, baba zetu walienda hivi na sisi tunaweza kwenda. Mungu alichagua njia ambayo iliwapasa wao kufika, na ile njia ilikuwa ndefu mno, ilikuwa njia ambayo mimi singeweza kukushauri upitie, lakini ile njia Mungu alikuwa akienda nao huku akiwafundisha. Walikuwa wakitembea na huku wako katika darasa la Mungu. Bwana anawafundisha jinsi ambavyo unga wao na chakula chao hakiwezi kuwasaidia isipokuwa wakimtegemea Mungu. Kuna mana inayotoka kwa Mungu moja kwa moja kuliko kuanza kuwasha masufuria. Walijifunza jinsi Mungu anavyojua kurosti kwale, wakajua jinsi Mungu anavyojua kuoka mikate, wakajua jinsi Mungu anavyoweza kuibua maji penye kiu. Sikiliza, usijishughulikie, acha Bwana akushughulikie. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu ili Mungu atuonyeshe njia zake. Tulijifunza katikati ya wiki jinsi maisha ya Yusufu yalivyokuwa. Alikuwa na maisha magumu mno mpaka ametupwa gerezani, na tulisoma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 19 kwamba na hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjia. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia. Sikia nikwambie, Mungu akikuonyesha njia zake, hata kama unapitia nini, utapita salama. Hata kama sasa hivi unaona mambo ni magumu, wanaokucheka acha wakucheke. Maana hata waliomuuza Yusufu ndugu zake walicheka wakajipiga kifua, anasema sasa tuone na zitakuwaje ndoto zake. Hakujibu, hakutukana, hakusimanga, hakusema ninyi, mbona mimi nimewaletea chakula, inakuwaje laana iwe juu yenu? Unajua mlokole yeyote huwa anapenda ili aone ana Mungu, adui yake apite avunjike mguu, anasema Mungu anajibu maombi. Yaani unashangaa mtu anayeomba rehema kwa Mungu, yeye mwenyewe ndani yake hamna rehema. Wewe watu wako wanaokutesa, wanaokunyanyasa, unawawazia nini? Unatamani aje maporomoko waingie, alafu useme mimi na Mungu, mimi sichezewaji. Alafu iweje? Unasikia, msikia nikwambia neno hili ikiwa unaandika. Nyuma ya maisha yako na mapito yako inatakiwa inuke mtu kutangaza utukufu wa Mungu kwa ajili yako. Wewe ni somo la darasa, wewe ni mfano wa darasa katika ulimwengu. Maandiko mengine yanasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Mungu ameiandikia dunia hii barua, akaniinua mimi. Mimi sio bahasha, mimi ni barua yenyewe. Watu watasoma Mungu anaponyaje, hawatasoma Mungu anaponya ikiwa sikuumwa. Hawatasoma Mungu analisha ikiwa mimi sikupita katika hali ngumu ya mateso na njaa. Hawatasema kwamba Mungu anainua ikiwa sikutoka mavumbini. Sikia nikwambie, Mungu huwa anamtoa mtu mavumbini na kumketisha juu. Sema amen.
Sema amen. Hebu inua mkono useme nakataa roho za mavumbi katika jina la Yesu. Rudia tena, nakataa roho za mavumbini katika jina la Yesu. Sasa unapoenda mbele za Mungu kuomba, usimuombe Mungu vitu, mwambie Bwana, nionyeshe njia zako. Nionyeshe njia zako. Jana nilikuwa napewa ushuhuda wa mtu mmoja, ni mwanamke ambaye amekuwa tajiri mkubwa katika nchi hii, lakini alianza kupika chapati. Alianza kama mama ntilie, akawa anapika chapati. Mungu akamuinua, akaanza kupata chapati za oda, akaanza kupika na chai. Mungu akamuinua, akaingia kwenye maisha ya catering, akawa anaweza kusevu, anapewa oda hata 10 kwa siku. Ni kwa nini? Mungu hata kuinua kama alivyoinua mwingine. Mungu anazo njia zake.